Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema awali, itifaki imezingatiwa na yeyote nitakayekuwa nimesahau kutaja jina nitamweka kwenye diary yetu ya kumbukumbu ya kikao hiki muhimu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, asante sana.
Ya, naomba tumuongezee makofi kwa kazi nzuri ambayo ameifanya ya kututambua humu ndani. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mgeni wetu rasmi, sasa kwa mujibu wa ratiba yetu naomba nimlete mwenyekiti wetu wa mkutano huu ambaye ameshatambulishwa tayari, Profesa Mukandala, uje tafadhali uifanye kazi ile ambayo umeiandaa, na hakika mgeni rasmi ana shauku kubwa ya kusikia yale mliyoyajadili.
Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kongamano hili lilibahatika kufunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Wanakongamano walizimia kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa hotuba yake nzuri ya kudumisha amani, kujenga demokrasia na utawala bora na kujenga umoja wa taifa la Tanzania. Hotuba ya Mheshimiwa Rais ilitamalaki na mwongozo wa majadiliano yetu. Mambo mengi yalizungumzwa na haya yalitanguliwa na mada kuu tatu zilizowasilishwa na kuchambuliwa pia na wataalamu wetu. Mambo mengi yamezungumzwa katika hali ya uwazi na utulivu. Mheshimiwa Rais, wadau walibainisha masuala 80 kati ya mazungumzo haya, katika mazungumzo haya. Kwa ufupi, haya ni pamoja na haya yafuatayo. Kwamba mkutano kama huu ni muhimu na tudumishe utaratibu wa kukutana mara kwa mara ili kutatua changamoto zetu kwa njia ya mazungumzo. Kwamba kuna umuhimu wa wadau wa siasa kufuata katiba, sheria, kanuni na miongozo katika kutekeleza majukumu yao. Kwamba vyombo vyenye maamuzi vina wajibu wa kutenda haki na kulinda amani, kwani amani ndio msingi wake ni haki. Kwamba vyama vya siasa vitoe nafasi maalum kwa makundi maalum, hususan wanawake na wenye ulemavu, kwani michango yao ni muhimu kwa taifa. Kwamba demokrasia inategemea na mazingira ya nchi husika, uchumi, tamaduni, mila na desturi za nchi husika. Hivyo tusiwe watu wa kuiga demokrasia za nchi nyingine. Pia kwamba elimu ya uraia iwe endelevu na ianzie ngazi ya chekechea, vile vile isisubiri wakati wa uchaguzi. Kwamba serikali na vyombo vya dola viepuke upendeleo vinapohudumia vyama vya siasa na wananchi kwa ujumla. Kwamba sheria ya vyama vya siasa ya mwaka sheria ya vyama vya siasa ifanyiwe mapitio upya na mchakato uwe shirikishi. Kwamba sheria ya jeshi la polisi ifanyiwe mapitio itakayofanya jeshi hilo liwe na weledi na kuondoa uonevu unaofanywa na jeshi hilo kwa kisingizio cha kutekeleza sheria. Kwamba viongozi wa siasa wawe na hofu ya Mungu katika utendaji wa kazi zao na kuwa waadilifu, watii sheria, wawe na uzalendo na kuwa na uchungu wa nchi, na kila mmoja ana jukumu la kulinda amani na utulivu wa nchi yetu, na kwamba sote tunatembea katika jahazi moja, likitobolewa tunazama wote.
Kwamba manunguniko na malalamiko yashughulikiwe ya wananchi na wadau yashughulikiwe mapema, tusisubiri shida zijitokeze. Kwamba Baraza la Vyama vya Siasa lipewe jukumu la kushughulikia migogoro ndani ya vyama vya siasa. Kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 11 cha sheria ya vyama vya siasa, vyama vya siasa ni haki yao kufanya mikutano ya kisiasa. Cha msingi kuwepo kwa utaratibu wa kuadhibiana pale au kwa vile ambavyo vinakiuka taratibu hizo. Pia kwamba badala ya kuendelea na mchakato wa katiba mpya, tunaweza kuchagua mambo machache yanayolalamikiwa sana na tukaanza na hayo. Pia kwamba rushwa za uchaguzi ni tatizo ambalo linapaswa kufanyiwa kazi kwa umakini. Pia kwamba kuwa na vyama vingi pekee, vyama vingi vya siasa pekee sio kuwa na demokrasia kamili. Demokrasia ni kuhakikisha watu wanapata fursa ya kuchangia mawazo ya kuendesha nchi yao. Pia kwamba msingi wa demokrasia ni watu. Vyama ni utaratibu wa kutekeleza demokrasia, hivyo vyama vinapaswa kuwa karibu na wananchi. Pia kwamba maadili yanaanzia kwa viongozi, na viongozi wasipokuwa na maadili, jamii haiwezi kuwa na maadili. Kwa hiyo katika mchakato wa marekebisho ya katiba, wananchi walizungumzia sana kuhusu maadili. Kwamba suala la mikutano ya hadhara lishughulikiwe, pia suala la katiba, na hakuna haja ya kurudi mwanzo. Turekebishe sheria ya katiba, turekebishe katiba pendekezwa na kuipitisha. Kwamba masuala yanayohusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi yamepokelewa na yanayohitaji kufanyiwa kazi yatafanyiwa kazi. Pia kwamba hata kwamba kama kuna malalamiko na kutoaminiana kwa wale wanaotuongoza, hasa wale wanaoongoza tume zetu za uchaguzi, hata wakichaguliwa watu wengine, watu ndio sisi wa Tanzania na wanachama wa vyama ndio nie, ndio sisi. Hivyo tusipoaminiana, maneno yataendelea. Kwa hiyo kuna haja ya kuongeza kuaminiana wananchi, watendaji wa vyombo mbalimbali na viongozi wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo ndiyo yaliyojiri. Mategemeo ni kwamba itaundwa task force na mwenyeji wetu msajili wa vyama vya siasa ambayo itayafanyia kazi haya na hayo mengine yote ni 80 niliyoyataja hapo mwanzoni, na hatimaye yatatoa mapendekezo kwa Baraza la Vyama vya Siasa ambalo limeundwa kisheria na litayapitisha hayo na kuyapa uhalali. Mwishowe haya yatafikishwa kwa mamlaka husika. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na mgeni wetu rasmi, kama ulivyosikia, hii ni kazi ambayo imefanywa na watu makini, watu mahiri kwa uaminifu mkubwa. Na mimi naamini kabisa haya yote msingeyafanya kama sio nguvu zake Mwenyezi Mungu. Naomba tumshukuru Mungu kwa makofi mengi sana kwa kazi nzuri ambayo imefanyika. Baada ya maelezo hayo ya Profesa Lokassa Mukandala, mwenyekiti wetu, sasa ninayo heshima kumwomba Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, aje atoe maelezo ya ofisi yake na amkaribishe mgeni rasmi aweze kuhutubia hadhara hii pamoja na taifa letu kwa ujumla. Naomba tupige makofi mengi sana sana kwa Mheshimiwa Jenista Mhagama.
Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ndugu viongozi wote ambao tumeshiriki katika semina hii ama kongamano hili la siku tatu, na wageni wengine waalikwa ambao tumejumuika pamoja, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama hapa kwa maneno mafupi sana, na kabla sijaendelea, nikiungana na mwenyekiti wa kongamano letu, niseme tu neno moja. Baada ya majadiliano yale mazito na makubaliano yote ambayo yalifanyika katika kikao hiki, tumekubaliana ofisi ya msajili na baraza wafanye kazi ya kuunda kikosi kazi na kufanya mapitio yote ya yaliyojiri katika kikao hiki na kuyatengenezea mpango kazi, na tumewapa muda wa mwezi mmoja tu wakamilishe zoezi hilo na kutukabidhi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni adhma ya kikao chetu, niliomba niongeze katika maneno yale ya mwenyekiti. Lakini hata hivyo, nianze kwa kuungana na wenzangu na hasa viongozi wetu wa dini walioanza kumuomba Mwenyezi Mungu, na katika kumuomba Mwenyezi Mungu wameliombea taifa hili, wamekuombea wewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, wamemwombea Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile wametuombea viongozi wote ambao tumeshiriki katika siku hizi tatu za majadiliano yenye tija sana. Nami naungana nao na naamini sala na maombi haya yatakuwa yamefika mbele ya Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli pamoja na mambo mengine yote, sisi kama wadau tulioshiriki hapa, lakini na viongozi wa serikali ambao